Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Tupo hapa katika podcast hii ya ukombozi wa fikra za mtu mweusi. Tuna mengi ya kuongea, lakini hayawezi kuisha leo kwa sababu ulimwengu unahitaji ukumbusho. Walikotokea wanadamu sio kuzuri na wanakoelekea sio kuzuri. Nasema ubuntu bantu, Mwafrika ni mtu sio nyani. Kwa heshima na taazima, napenda tumkumbuke Grandmaster Matuta au tunamuita Grandmaster Sure, mkuu wa hekalu la Epeti-Suti na mjenzi wa hekalu jipya lililotengenezwa baada ya lile kuharibiwa kule Kemeti na Wagiriki mwaka 332 BC chini ya Alexander Mkuu, wao wanamuita Alexander the Great. Kwa sisi wana wa Afrika tuna machungu na bara letu na tunaotafuta ukweli, tunamuita Alexander the Barbarian. Alexander yeye alikuja Afrika na kufanya plunder na kupora kila kitu. Kwa hiyo hekalu hili alilisaki down, hekalu la Epeti-Suti, hekalu la Memphis, akaenda kuharibu njia zote za ukweli na utu wa mtu mweusi. Hii haikukaa vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya Waafrika wote, Grand Matuta anakwenda kufanya matengenezo mapya katika hekalu jipya ambalo litakuwa chini yake yeye akiwa kama Matuta wa pili kuongoza katika Waafrika warudi katika ustaarabu wao, katika ile inayoitwa ibada za nyumbani na mababu zetu. Na kwa hakika Waafrika turudishwe nyuma kutokana na vile vilivyotutokea. Waafrika hatukukubali uvamizi kiurahisi, tuliresist, tulipambana, tulipinga, lakini tulishindwa kwa sababu ndani yetu kulikuwa na wasaliti. Na Afrika yote imeharibika kwa sababu ya ukoloni. Ukoloni ndio uliharibu mifumo mizima ya maendeleo ya watu weusi. Watu weusi walikuwa na maendeleo kabla ya wazungu hawajagundua kwamba kuna bara linaitwa Al Kabulani, baadaye Warumi, ujio wa Bwana Scipio Africanus kwenye miaka ya 1149 alipopewa mamlaka ya kupambana na Wakatejiani. Tunapoongelea Wakatejiani hawa tunawaongelea ambao wao ni wa leo hii wanaitwa Watunisia. Tunisia ilikuwa inatawaliwa na watu wanaitwa Wakataje ambao ndio asili ya taifa la Tunisia. Wazungu wakaja kulibadilisha wakaliita Tunisia. Tunisia ya leo inakaliwa na Waarabu Murato, wazungu Waarabu wanaita the Arabu, lakini they are not Arabu. Hawa si Waarabu, hawa ni invader, wavamizi, the plunder, waporaji, the rapist, wabakaji. Wakabadilisha mifumo. Mroma alipigana na Wakatejiani miaka 125 toka mwaka 215 mpaka walipoisaki down Carthage mwaka 140 na kitu. Carthage ikaanguka mikononi mwa Roma, vita iliyodumu miaka 100, 100 years war, vita ya miaka 100. Hivi jiulize, hawa Waafrika walikuwa na uwezo wa kiasi gani? Na wao walilipiza na kuzunguka na kwenda kuipiga Roma mara tatu na kuisaki down Rome. Roma ikanyanyuka ikajikusanya, kwa sababu Roma ilikuwa na tawala kubwa na nzito kabisa katika chini ya jua hili, kwa kutumia upanga na nguvu zao. Wakati huo wa Roma wanaabudu miungu yao 365. Miungu hii ilikuwa sio Mungu huyu aliyeumba nchi na ulimwengu. Huyu ni Mungu uliotokana na mila na tamaduni zao. Carthage ikaanguka, ikafuatia mataifa mengine, mwisho ikaja kuanguka inaitwa Egypt. Maana wakati Warumi wanaichukua Kemeti au Egypt, ilikuwa inaitwa Egypt kwa sababu ishabadilishwa jina na huyu Alexander the Barbarian mwaka 332 BC. Alexander akitokea Macedonia akitoka kupigana na Wahindi akiwa amefeli.
Alexander Mkuu akapigana huko Mesopotamia, akaushinda utawala wa Wapesiani kule Uajemi. Alexander akaweka makao makuu yake Babiloni, lakini Alexander akaendelea kupanua himaya yake ya kijeshi. Alexander siku zote alikuwa anashinda kwa kutumia watu wa ndani, anawanunua, anawahonga, anawadanganya, mwishowe anachukua utawala, alafu wewe uliopewa pesa unaondolewa chini ya jua. Kipindi hiko kuua ilikuwa jambo la kawaida. Kipindi hiko kuua ilikuwa jambo la kawaida, na Afrika tawala zake zote kubwa zimeanguka kwa usaliti wa ndani. Mfano mdogo ni utawala ulioangushwa pale Dahomey ambayo leo hii mnaita Benin pamoja na Nigeria. Ilikuwa himaya kubwa iliyozungusha maeneo yote haya ya Afrika Magharibi. Hawa wanaitwa Voodoo people, wanaabudu kupitia spirituality, kupitia mila za voodoo. Voodoo wazungu wanaita witchcraft, lakini na wao wana mila zao nazo ambazo sio mila sahihi, ni mila za kishirikina. Ushirikina tunaongea sisi, wanashirikiana na mila zao na tamaduni zao. Ushirikina maana yake sio uchawi, ila kushirikiana na vitu ambavyo ni vitu vya mababu zenu, vitu vya asili yenu. Kwa hiyo vitu hivi vikaletwa kwa watu weusi ili tu waje watuletee sisi tuache kuabudu mizimu na nguvu za wazee wetu, tukaabudu mizimu na nguvu za wageni. Roma haikuishia hapo, ikatawala Roma ikaitawala Kemeti mpaka pale ilipokuja kuanguka mwaka 649. Mwaka 641 Roma ikafeli completely katika utawala wake katika maeneo ya Kemeti ambayo ni pamoja na Nubia. The Nubian ambao leo hii mnawaita wa Sudani, ambao walikuwa na himaya kubwa kuanzia dynasty ya 25 walitawala Kemeti. Hawa watu walikuwa very powerful, walikuwa vizuri sana katika nguvu zao. Hawa watu walikuwa wanajielewa. Hebu kata.
Okay, after shot au after shot action.
Tuendelee. Hii simu ilikuwa inaita. Halo wana wa Afrika, tunaendelea na mikakati na ufumbuzi na ufahamu jinsi Afrika tulivyofeli. Kuna vitu vingi vilivyofanya Waafrika wafeli. Mojawapo ni kitu wanakiita the Papal Bull. Papal Bull ni matangazo au decree au maagizo ya viongozi wa Vatikani. Vatikani ni kanisa au makao makuu ya kanisa la Roman Catholic. Papal Bull ilitengenezwa na wafalme wa Vatikani ambao hawa tunawaita mapapa. Mfano Duma Divisis mwaka 1452 Papa Nicholas wa nne aliwaruhusu Wareno kushambulia na kuwafanya mateka Waislamu wasioamini, Waislamu na wale wasioamini. Romanus Pontifex 1455 Papa huyu aliipa Ureno haki ya kipekee ya kuchukua ardhi na watu wa Afrika Magharibi kuwa chini ya himaya yao. Wanaita Inter Centera 1493. Papa Alexander wa nne aliigawa dunia kati ya Hispania na Ureno ikiwemo ardhi za Afrika. Kwa ufupi, Papal Bull, waraka rasmi wa Papa, na baadhi yake yalihalalisha ukoloni na biashara ya utumwa kwa watu weusi. Je, hakika tunasema wazungu na ndugu zao Waarabu kwa sababu siwezi kuwatofautisha, kwa sababu hakuna Mwarabu mweupe. Waarabu weupe wote unaoona kama nilivyokupa historia hapo nyuma, uvamizi tofauti, njama tofauti zikaifanya bara la Afrika kuwa chini ya utawala wa kizungu na wazungu wa Arabu. Hii ndio njia iliyotumika Kuwaondoa watu weusi katika misimamo yao, nguvu zao, utamaduni wao na mila zao. Waafrika wakawa tepe tepe, wasiokuwa na uwezo wa kufikiri, wanasaidiwa kufikiri na wageni. Na kwa nini tulifika huku? Leo nataka naendelea na hii kitu wanakiita the Papal Bull. Hii kama nilivyoambia, Papal Bull ya kwanza inahusiana na ukoloni kwa bara la Afrika. Ilitengenezwa na Papa inaitwa Dum Divisis ya tarehe 18 Juni mwaka 1452, ilitolewa na Papa Nicholas wa tano, ikimpatia Mfalme Alfonso wa nne wa Ureno haki ya kuwashambulia na kuwatawala Welases wa Misri wasiokubali imani na kuwafanya watumwa wa huduma wa milele, wanaita perpetual servitude. Perpetual servitude ina maana wewe unakuwa mtumwa wa milele, kama hivi watu weusi leo walivyokuwa watumwa wa milele wa wazungu na Waarabu. Mtu mweusi huwezi kumwambia chochote kuhusiana na hawa watu kwamba hawa watu walileta imani, walileta mila na tamaduni na imani za dini. Sio imani za dini. Dini maana yake ni utamaduni na mila za mtu fulani. Kwa mfumo huu, kwa hiyo.